Lakini moyo unauma, najaribu kujikaza.
Mme wangu, mbona nifanyia hivyo lakini? Ni wiki 2 sasa zimepita. Umebadilika sana mme wangu. Hebu niambie, tatizo ni nini? Kama kuna sehemu yoyote nimekukosea, si uniambie tu. Sasa ndo mambo gani haya mme wangu, unaondoka, hata kuaga hauniagi. Umebadilika sana mme wangu. Nashindwa hata kukuelewa. Yaani mme wangu, vitu unavyovifanya sasa hivi ni tofauti kabisa. Yaani hizo tabia unazonionyesha ni ngeni kabisa kwangu.
Hakuna sehemu ambayo umenikosea. Kwani kuna siku ambayo niliwahi kutoka nyumbani nikaacha meza ipo empty? Labda sijakuachia hela ya chakula na matumizi mengine. Kuna siku niliwahi kufanya hivyo?
Ni sawa mume wangu, hela ya chakula unaniachia. Lakini yani sielewi jinsi ulivyokuwa ukiamka asubuhi, unaniletea matani hapa na pale, mara unitekenye, mara nipulize kwenye masikio. Yaani sasa hivi hata sielewi hivyo vitu huvifanyi kwa sasa hivi. Hata ukija kwenye tendo la ndoa, ulikuwa unapenda kunisumbua mara kwa mara. Ilikuwa ipite hata siku lazima unisumbue. Lakini sasa hivi mume wangu hivyo vitu haufanyi.
Kwa hiyo ina maana wewe hujui kwamba maisha yanabadilika. Usikalili maisha, yaani muda wowote yanaweza kuwa umeyakalili kwa rangi ya blue, baadaye yakabadilika yakawa kijani. Usikalili maisha. Ubaki salama.
Moyo unauma, moyo unauma, najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali, mimi nakusikia. Moyo unauma, moyo unauma. Lakini moyo unauma.
Surprise!
Lakini moyo unauma.
Shem, leo nimekuja bila taarifa kwa sababu najua huu ni muda mzuri kabisa ambao rafiki yangu atakuwa hayupo. Tayari sasa atakuwa yupo kazini. Na ndio maana nimetoka nyumbani, nimeamua nije bila taarifa ili tujilambe, tuenjoy, tufanye na mambo mengine pia.
Hivi wewe shemegi, umemwambia nini hasa mume wangu?
Nimemwambia nini? Unamaanisha nini kusema nimemwambia nini? Maana swali lako linanichanganya kidogo.
Kwa hiyo swali langu linakuchanganya. Inadhihirisha kabisa hauna jibu la swali langu, si ndio? Na kama hauna jibu la swali langu, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, naongea kwa lugha ya Kiswahili, naomba usikanyage hapa nyumbani kwangu.
Sikia, mimi nahisi utakuwa umekosa kumbukumbu kidogo kwa sababu mimi hapa ni nyumbani kwa rafiki yangu. Kwa hiyo nina uhuru wa muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote kuja hapa.
Unasemaje? Yaani mimi napoteza kumbukumbu? Kwani wewe umekuwa daktari umepima ubongo wangu ukaona mimi napoteza kumbukumbu?
Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma.
Bado nakupenda, bado naumia, moyo unauma, moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali, mimi nakusikia. Moyo unauma, moyo unauma. Lakini moyo unauma. Bado nakupenda, bado naumia, moyo unauma, moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali, mimi nakusikia. Moyo unauma, moyo unauma. Lakini moyo unauma.
Sasa atakuwa yuko wapi tena? Good.
Bado nakupenda, bado naumia, moyo unauma, moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali, mimi nakusikia.
Hizo ni zama ambazo zimepitwa na wakati. Yaani umenikumbatia mwanamke, lakini nahisi kama nimekumbatiwa na mwanaume.
Lakini we ni mume wangu, kwa nini unaniambia maneno makali kiasi hicho?
Mimi ni mwanaume wako, sio? Uhitaji nitoe maneno yaliyo makali kwako. Unaweza ukaniambia umepewa kiasi gani cha pesa uhatarishe maisha yako ili kuondoa uhai wangu?
Lakini mume wangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Mi nimekukosea nini? Yaani mi nilipwe pesa kukuua wewe? Hata kama ningekuwa sikupendi kiasi gani, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nipe funguo.
Moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Bado nakupenda, bado naumia, moyo unauma, moyo unauma.
Kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali, mimi nakusikia.
Oh, nimefurahi sana kukutana na wewe siku ya leo, maana sikutegemea kabisa.
Okay, hata mi pia. Vipi, unaelekea wapi?
Ah, mi nipo kwenye harakati zangu kama kawaida, unavyojua. Kila siku lazima asubuhi niingie kazini na kurudi nyumbani ni jioni.
Ah, okay.
Ya, nilikuwa natamani tuweze kufanya mazungumzo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ameona sio vyema nifike kazini, make kurudi itakuwa jioni tena, akatukutanisha hapa. Sasa nilitaka kujua vipi dawa zako unaendelea kutumia kama kawaida au umejiona ushakaa sawa hapo, unasema "Ah, dawa za nini tena?" Usipotumia utarudi kwenye matatizo yale ya miezi 2 iliyopita, kwamba utaanza kukohoa na bado mwili utazoofika.
Ah, mimi nikuondoe hofu tu. Kwenye sekta kama hiyo mimi niko vizuri sana kwa sababu najua afya ndo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo nikisema nicheze kidogo tu na afya yangu, lazima atanikuta kama miezi 2 alionikuta. Kwa hiyo ndo maana kwa sasa hivi niko makini sana. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, niko vizuri.
Ni jambo jema, jambo jema zuri pia. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Ah, nilikuwa naelekea buchani hapo kufata angalau kilo kadhaa za nyama, kwa sababu si unajua leo ndo ile siku ambayo nilikuambia kwamba nitatembelewa na wageni pale nyumbani. Kwa hiyo tayari wameshafika nyumbani pale. Kwa hiyo hapa ndo naelekea buchani kwenda kuchukua kilo za nyama na vitu baadhi ambavyo vitakuwa vinahitajika ili niweze kurudi nyumbani.
Oh, mi mwenyewe nilikuwa nishasahau, lakini kwa kuwa umenikumbusha hapa, itabidi nikitoka kazini niunge moja kwa moja nyumbani kwako ili niweze kuwaona hao wageni.
Sawa, haina shida. Karibu sana kwa sababu wewe ni mtu wangu wa muhimu sana. So ukikosa itakuwa bored.
Okay, nafahamu hilo. Nafikiri tutaonana baadaye. Kwaheri.
Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Bado nakupenda, bado naumia, moyo unauma, moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali, mimi nakusikia, moyo unauma,
Wewe umefuata nini hapa? Rafiki mnafiki unayejifanya rafiki wa mume wangu, umefuata nini nakuuliza?
moyo unauma,
Tena naomba unisikilize kwa umakini, nisiongelee huku likatokea huku. Mume wangu akiwa hayupo, naomba usifike hapa, maana hata ukifika hapa hamna chochote kinachoendelea zaidi tu ya kunisababishia matatizo.
Zawadi, hivi una shida gani wewe lakini sasa hivi? Mbona ndani ya siku 2 hizi hapa sikuelewi kabisa yani. Yaani kila nikija hapa nakutana na hili, kesho ninakutana na hili, leo nakutana na hili. Mbona sikuelewi kabisa? Mbona umebadilika sana hivyo?
Mimi sina shida yoyote, ila ninachokwambia hivi, hakikisha unavyokuja hapa mume wangu akiwa yupo, ila kama hayupo usije. Hivyo unanielewa? Kama hayupo naomba usije.
Come on Zawadi. Hebu nisikilize basi. Hivi sio wewe ambaye ulikuwa unanikubali kupitiliza? Na mbona nilikuwa nakuja hapa, unapika, tunakula, eh? Nakula mpaka nakula tena.
lakini moyo unauma.
Leo hii ni nini ambacho kinakufanya unakuwa katika hali kama hiyo? Una shida gani? Hebu usiwe hivyo bana. Kama kuna kosa lolote ambalo nimekosea ama kuna sehemu yoyote nimekukosea, please, I'm sorry. Naomba tukae chini tuweze kuongea vizuri, tuweze kumaliza hii hali.
Shemeji, naomba usinikumbushe machungu ya nyuma. Na mimi kama kukusamehe nimeshakusamehe, ila ninachokusisitiza, ukifika hapa nyumbani hakikisha mume wangu akiwa yupo, ila kama hayupo naomba usifike, unaweza ukaenda. Una sita sita nini? Nenda bwana. Majitu mengine bwana yanakuja tu kuniletea usiku hapa.
Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Bado nakupenda, bado naumia. Moyo unauma, moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali, mimi nakusikia. Moyo unauma, moyo unauma.
Inabidi nimwambie mke wangu tukacheki afya kabla mambo hayajawa mengi. Kila nikijaribu kutafakari bado sipati majibu. Mwanamke anatakiwa kufanyiwa nini ili aweze kuridhika?
Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe.
Bado nakupenda.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua mimi ndo mwenye makosa. Hii nyumba haina thamani kwangu. Nakupenda wewe mume wangu, ukiondoka mimi naishije? Mimi ni binadamu, najua mimi ndo mwenye makosa, ndio maana nakuomba msamaha. Sasa ukiondoka mimi naishije? Na hapa nilipo nishaathirika. Natambua mimi ndo nimekosa mume wangu, naomba unisamehe.
Unachukulia kawaida sana yani, kwamba hiki ulichokifanya ni jambo la kawaida ambalo linavumilika. Mwanaume mwenye akili timamu anaweza akakaa akakusikiliza chochote utakachokiongea. Eti nisikilize kwa makini Zawadi, mimi nilikupenda sana Zawadi, nilikupenda na hata hapa ninavyoondoka bado nakupenda, lakini naamini huko nakokwenda nitakusahau tu taratibu, kwa sababu hichi kitu ambacho umekifanya kutoka na rafiki yangu, imagine kama mimi nisingeweza kushuhudia lile tukio, eh? Na mimi nikajichopeka tu kwako nikakubali tufanye mapenzi, unafikiri mimi ningekuwa wapi sasa hivi? Hata mimi ningekuwa kama wewe, ningekuwa kama wewe tu sasa hivi.
Naomba unisamehe. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana wewe mume wangu.
Hivi nyinyi wanawake mnachukuliaje neno msamaha katika vinywa vyenu? Yaani mnapofanya makosa tu mnafikiria samahani, samahani ndio kitu cha kutanguliza, eh? Kwa ushaona hiyo samahani ni kitu ambacho unaweza ukaongea mimi nikasikiliza tu kirahisi rahisi nikakusamehe. Unafikiri ni maumivu kiasi gani ambayo nimeyabeba katika moyo wangu mimi? Ninaumia hata mimi, eh? Huo mkataba hapa hautokuja kufukuzwa, na ikiwezekana mchukue huyo rafiki yangu ambaye ni mnafiki, ambaye sikutarajia anaweza kufanya hivi vitu, mchukue ukaishi naye hapa kwa kodi yangu ambayo nimetoa jasho miezi 12, 50,000 50,000 unachukulia simple tu, afu nakupa unaniambia eti ho kodi za nyumba hazinisaidii chochote. Baki hapo, kama hutaki unaweza ukaondoka, lakini usinifuate.
Katika hii dunia nitakuja kumpenda mwanaume gani? Mimi nakupenda wewe tu. Kwenye moyo wangu upo wewe tu.
Unanipenda?
Unanipenda? You love me? Yaani unadiriki kuongea kwamba unanipenda? Kama ungekuwa unanipenda wewe ungeweza kunisaliti na rafiki yangu, mwanangu wa karibu kabisa ambaye namwamini, anaweza akaja hapa mkakaa wote mchana mzima, yaani hata kuanzia asubuhi mpaka jioni namkuta hapa. Alafu unasema unanipenda. Unaelewa unachokizungumza kweli? Alafu unapozidi kukaa hapa nasikiliza maneno yako, nitazidi kuonekana ni mpumbavu, nitazidi kuonekana akili sina, kwa sababu nitakuonea huruma, kwa sababu nakupenda. I'm tired.
Bado nakupenda, bado naumia, moyo unauma, moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Najaribu kujikaza, lakini moyo unauma. Ukienda mbali,